Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Sasa quarter finals CHAN inaenda kuwa game zingine deadly. Juu kwanza hivyo Tanzania tusha take over,
I congratulate all Kenyans who have bought the Tanzanian tickets. Please, but don't buy it and stay home.
tushachukua matickets zao zote, sasa bado kwenda kusupport Morocco. Na nimeona hiyo issue imekuwa serious. Unajua ilianza kama jokes. Oh, Kenyans wamebook tickets zao, then tickets zikaisha ama sijui site ikajaa juu wasee walikuwa wengi wakibook. So Wakenya wakaamua since tickets zetu haziko, acha tuchukue za Tanzania twende tusupport Morocco juu recently Tanzania wamekuwa wakibonga sana, oh Kenya this, Kenya that.
Yes, mambo vipi? Wakenya mna shida gani na sisi wa Tanzania? Mechi yetu ya Morocco na sisi ambayo tutacheza kwa Mkapa, kwa nini mmeingia na mnanunua tiketi?
So hiyo game iko anticipated mbaya sana, iko anticipated hata kuliko ya Kenya versus Madagascar, kwa sababu hiyo tunajua obvious Kenya itashinda. Unaona, obvious kama promise niko 2.5 million, 3 million, sijui affordable housing plus what what. So hiyo ni sure deal tu, Mkenya lazima apige Madagascar. But sasa hii ya Tanzania versus Morocco, na nimeona wameingiza baridi design, hiyo ministry yao ya sports imeita mkutano usiku kuongelelea tu hiyo nini. Unaona, yani wanahofia venye Kenyans wanakuja kuoccupy Benjamin Mkapa Stadium, of which itakuwa kitu ingine deadly sana. East Africa kwanza, ukiangalia hizi country zote Kenya, Uganda, Tanzania, ni wote wako top, lakini ukiangalia ile support inaitwaje, hiyo support ya mafans, wase wenye wanakuja kuwatch games, wase wenye wamebuy tickets, turnout ya Kenyans iko more than hizi zingine, hadi CAF wanashangaa rada. Unaona, CAF wanasema congratulations Kenya. Kenya ikiamua kitu inaisupport to the fullest. So TZ hiyo day hivyo ndo wametoka kwa CHAN, kwa sababu Morocco tuta make sure imewapiga hata kama ni moja mbili nini nini, then sasa tubaki na hizi zingine tu deal nazo. Adios.